Kwa majina naitwa Wilson Omunga. Ni mchezaji na team captain ya Garda Oji. Nikizungumzia mashindano kwa siku ya leo kwenye bonanza la Sabasaba Day tarehe 7 mwezi wa 7 2025. Michuano ilikuwa ni mizuri sana na tumefanya vizuri kwa kiujumla. Timu yetu ya kwanza tumeanza kucheza na Sangu Logistic. Sangu Logistic tukamfunga goli 1-0. Mechi ya pili tukacheza na Uganda. Uganda ni timu nzuri mno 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 katika haya mashindano, na Uganda tumecheza naye tumetoka naye goli 5-4. Mechi ilikuwa ngumu, timu zote ambazo ziko hapa kwa kweli walifurahi jinsi tulivyokuwa tunawapa upinzani. Na mechi ya pili tukacheza na SJ. SJ tulifunga goli 2-0. Lakini kiujumla michuano ilikuwa ni mizuri na timu ya safari hii kwa kweli ni timu nzuri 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 mno, sijawahi kuona toka tuanzishe timu yetu ya Garda Oji. Kiujumla tunachohitaji tu support kutoka kwa viongozi wa Garda Oji. Tunahitaji tupate hawa wachezaji tukiwa tunawahitaji kwa wakati. Imekuwa ngumu mno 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 kupata wachezaji kutoka kwenye location zao ambazo wanafanya kazi kwa viongozi wao. Kwa mfano kama pale IST. IST tunaambiwa hakuna wachezaji, lakini wachezaji wapo na ni wazuri, ni wazuri mno. Tunaambiwa hakuna wachezaji na yule site kwa kweli tunashindwa kupata ushirikiano. Hiyo ni mfano tu IST, ziko location nyingi. Kwa kweli tunaomba support kwa viongozi watupe ili tuweze kuitangaza kampuni yetu kwenye nyanja tofauti tofauti, ili tuweze kutangaza hii kampuni yetu ya Garda Oji. Kama viongozi mmeamua kutangaza hii kampuni yetu kupitia nyanja tofauti, nafikiri mpira nao ni njia moja wapo ya kutangaza hii kampuni yetu kiujumla. Mimi ni hao nikiwa kama chief captain, nafikiri mechi ijayo tutajipanga, tutafanya vizuri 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 zaidi hapa. Kwa leo na mratibu wa timu yetu imefanikiwa kusonga mbele kwenye hii michuano. Tuliingia robo finali kutokana na pointi ambazo tumezipata, na robo finali tukaja tukakutana na Uganda. Uganda tena tukawapa upinzani wa kutosha, wakatufunga goli 5-3. Kwa hiyo ni timu ilikuwa ni nzuri sana.